Charles, nimkaribishe Flora Charles.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jumapili iliyopita nilikuwa nasikiliza redio. Nikamwambia Mungu nataka nijiungamanishe na madhabahu ya mtumishi Gamanywa. Akaanza kuhubiri pale, alivyomaliza akasema kuna wagonjwa. Mimi hapo nina wiki 2 sinyanyuki. Na hata kitandani silali, nalala chini. Chakula hata kama wamenipikia chakula lazima nilale namna hii ndio nipate kula. Akaongea pale akasema hapa kuna wagonjwa, kama kuna mgonjwa anaumwa mguu, alitamka hivyo, naona kuna vitu kama vinamuuma. Nasema hapo, nakaanza kuombea pale, mimi nikagaragara pale chini pale pale, jasho likanitoka lingi sana. Akaombea, alivyomaliza pale nikanyanyuka mdogo mdogo mpaka nje. Nilikuwa sitoki nje hapo, nasikiliza redio. Kwa baadaye akasema kwamba kama hujapokea sasa hivi unaendelea kupokea uponyaji, na mimi nikaamini hilo. Nikanyanyuka huku nikaendelea kusikia maumivu kwa mbali mpaka Jumatatu nikajisikia niko vizuri. Lakini hapo hapo jioni nikanyanyuka mwenyewe taratibu, nikakaa kwenye kigweda nikapika ugali nikala mimi mwenyewe, hakuna aliyenipikia. Kwa baadaye Jumatatu nikanyanyuka nikasema nataka niende Kariakoo. Kweli wadogo zangu walicheka sana, nikasema naenda, lakini naenda nachechemea, lakini huku naendelea nasema Mungu napokea na mimi uponyaji, kati ya walioponya na mimi naponywa. Nikasema Jumapili nitaenda kanisani na mimi nikashuhudie. Leo nimedamka saa 12, lakini shetani ameshinda, maana alitaka nisifike hapa. Nimepotea sana. Mwisho mpaka nimepanda gari ya kuelekea Bunju, kwa baadaye nikarudishwa, lakini nasema shetani ameshinda mpaka nimefika mahali hapa.
Kwa hiyo ni mara yako ya kwanza kuja hapa eh?
Ni mara ya kwanza kuja hapa. Nilikuwa nasikiliza kwenye redio tu. Ninapotoka ibadani kwetu tunatoka mida ya saa 5, nikishafika tunafungulia redio sitoki. Leo ndo mara ya kwanza kufika mahali hapa.
Mungu akubariki sana. Sasa nataka nitoe tu ufafanuzi vizuri hapo. Najua huko ziko madhabahu za maombezi kwa majina ya watu, lakini hapa kuna madhabahu ya Gamanywa. Hapa kuna madhabahu ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo usijiunganishe na madhabahu ya Gamanywa, kwa sababu Gamanywa hana kitu chochote. Ila ukijiunganisha na jina la Yesu na mamlaka yake, ndio maana ukafunguliwa, ukaponywa, ukiwa redioni peke yako, mimi mwenyewe sikuwepo. Huyo Yesu aliyekufungua yuko pamoja na wewe na atakufungua katika mengine mengi unayohitaji kutoka kwake. Cha msingi, kwa sababu umeshafika hapa, endelea kuja, kwa sababu Yesu yuko hapa na utaendelea kushuhudia makuu katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Nadhani nimeweka vizuri ufafanuzi huo. Tusimame. Ibada hizi za maombezi ya aina hii niliyoyafanya mahali hapa ndio tutakazozifanya kila siku kuanzia tarehe 3 Januari 2023. Siku 90 maana ni miezi mitatu kamili. Tutamuona Yesu Kristo akifanya mambo yasiyo ya kawaida. Kwa taarifa yako ni kwamba Yesu alikuwa anasubiri fursa kama hii ili ajitukuze, na ameanza kujitukuza na ataendelea kujitukuza, na sisi tuendelee kumtukuza. Nyosha mikono yako nikubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mikono hii imeinuliwa kwako ikiwa ina sifa moja tu, kwamba wahusika tunakuamini wewe, tunaamini katika jina lako. Jina lako ulilokasimisha kwetu liendelee kutenda ishara na maajabu kupitia mikono hii. Tutakachoshika kibarikiwe, tutakachoshika kifanikiwe, na kile ambacho kimenajisika na kuharibika Kitakaswe kwa mikono hii, ili ishara hizi zidhihirike kwetu sisi kupitia mikono hii, kuanzia sasa hata tutakapokutana Jumapili ijayo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Mwambie mwenzio ishara na miujiza ya Kristo kila wakati, kila mahali.